Guys, welcome back in the building. Design kama tuna kill time like nobody's business. Toka time ile tumeanza mpaka time hapa. I hope you guys mna enjoy the show kinoma noma. Hii ni time ya kudondoka na dongo letu la leo. I hope linakuhusu ukiwa umechill home.
Yeah, na also wale watu ambao wanapenda kufanya things for show off. Wanasubiri watu wakiwa wengi ndo they try to do things to get attention. Kuna mtu kwa siku anaweza kavaa nguo tatu nne, kisa anajua kwa jirani kuna wageni wamekuja, you get it, eh?
Yes.
Ili basi tu angaliwe, aulize, eh, yule dada naye ni wa wapi au anaitwa nani, you know? Why don't you just chill off, man? Usifanye vitu for show off.
Kaugonjwa.
Kuna mtu anaweza akavaa akaenda Mlimani City akarudi akaenda akabadilisha nguo akaenda, yani ile show off tu kwa sababu ya kitu fulani. But you know, it's not good, man. You don't have to find attention from other people and like showing off.
True that, true that.
Chill out.
Nice. Hiyo kwa dongo letu la leo, I hope limewafikia powerful. Straightforward. Lakini pia tuko na wageni studio, so ni time ya kujijua na kumjua ni nani na anafanya nini na what's up, why yuko hapa kwa siku ya leo, right? Tuanzie wapi?
Yeah.
Ladies first though.
Hop late. I apologize first.
Yeah, we have a lady in the building.
Ladies first.
Yeah, ladies first hapa. Second time unaingia humu ndani.
Ndiyo.
Yes, waambie nani?
Naitwa Tina, ni mwanamuziki, mwimbaji wa Afropop, R&B.
Okay.
Yeah.
Mwimbaji wa Afropop, R&B, nini kila kitu.
Na Bongo Flava.
True that hapo.
Yeah.
Yeah, Suboda Kingo Master right here. Hip hop artist tuka Mkubwa na Wanawe.
Nini sijasikia jina yako?
Mwamini
Kingo Master.
Kingo Master.
Kingo Master.
Master. Yep.
Okay.
True that.
Yeah, K Young. Yeah, artist hip hop from Mkubwa na Wanawe.
KM.
K dot Young.
Okay, Young.
Ah, K Young. K Young.
Yeah, K Young.
Nice, nice, nice. Go hapa tuna
Okay.
Kingo Master K Young.
Kingo Master, yani KK, si ndio?
K Young.
Yeah.
Na, I like that. Nimesikiza track yenu ya kwanza nilisikiliza. It was very nice.
Sawa sawa. Ndio.
Ya pili pia iko poa sana. You know, lakini concept tunaona ni ile ile. Mnakutana, mnabishana, mnahadisiana na nini. Niambie hii style vipi? Is it gonna italast kwa muda mrefu sana au tutabadilika tia baadaye?
Hii style hapana, tutabadilika baadaye. Tulianza na ile pale, tunakuja ile, lakini vipo vingi ambavyo tumeviandaa. Kwa kila tunapozidi kufanya mambo hapa tutabadilika.
Anaipanga characters ni nani? Naona ulikuwa tajiri mwanzoni kabisa, akawa shamba boy.
Ndio. Sawa sawa.
Alipanga zile character ni nani?
Aliyepanga ile character ni meneja wetu Chambuso. Yeye ndo alipanga kila kitu kwamba mimi niwe nani, jamaa yangu hapo nani na yule mdada wa kuitwa Geto awe nani. Huyu ni meneja wetu Chambuso, ndo alianza kwamba tufanye kitu gani, mimi niwe vipi, wewe vipi?
Okay.
Yeah, ni Chambuso.
Okay.
Nyie ni kundi mko watatu, lakini so far hapa mmekuja wawili, si ndivyo?
Yeah, tupo watatu.
Lakini ni kundi ambalo bado hamjapewa jina.
Bado hatujapewa jina lakini soon tuta
Tunawatambuaje official bila jina? Ni sana, sijui ni sana nini yani.
Ndo kama hivyo ni kila mtu ana kwanza na brand yake, jina lake. Kwa hiyo Kingo K Young.
yeah.
It's okay kwa sababu yani kuwa na jina la kundi haimaanishi majina yenu yanatolewa.
Baadaye sasa K Young atakapokuwa pale.
No, kila mtu anakuwa na jina lake.
Ndio.
Lakini kwamba kuwatambua kama kundi, tunatambulisha kundi fulani. Tunawezaje kutambulisha hivyo? Maana so far basi mkifanya ngoma inakuwa ni featuring ama inakuwa ni nini? Inakuwa ni collab au inakuwa ni what do you guys, you get it?
Kwa sasa
Like kwa nini so far hamna jina?
Aha, kwa sasa hivi tunatumia tu Mkubwa na Wanawe kwa sababu bado tupo pale.
Yeah, true that.
Yeah, Mkubwa na Wanawe.
Okay.
Lakini katika kufanya kazi hizo process za kutengeneza jina zinakuja. So soon tu.
Nice. Tena, hii ni ngoma nyingine ina maana, si ndio?
Ndiyo.
Ya kwanza vipi? Feedback yake.
Ya kwanza feedback yake ya mwaka juzi ilikuwa.
Sababu ni mwaka juzi najua. Yeah. Okay.
Ilifanya vizuri lakini kwa muda huo kidogo kuna vitu viliingiliana, sikuweza kufanya mwendelezo. Lakini kwa sasa hivi nimerudi tena na itakuwa kwa mwendelezo kwa sababu nimejipanga.
Unatugarantii vipi kwamba hakutakuwa na vikwazo vingine tena?
Aha, vikwazo vinaweza kutokea kwa sababu kama ilivyokuwa nilivyofanya ile kwa huo muda wote kutoka ile nyimbo nyingine nilikuwa na rekodi nyimbo, nikasema labda kuanzia mwaka huu nitaanza kufanyaje, nitaanza kuziachia, lakini kuna kitu kikatokea katikati.
Yes. Release. Yes.
Si ulisikia ile skendo ya kwamba Tongwe wamevamiwa?
Yes.
Mimi ni mmoja katika artist wa Tongwe, so
Kwa kaka, baada ya vitu kupotea na nini hapa katikati kuna vitu vikawa vimerelax, ndio?
yani Sijui nisemaje, nimeibiwa album nzima kwa sababu ule muda wote ambao nilikuwa kimya nilikuwa nafanya kazi zangu naziweka, nikasema nikianza nimeanza. Natoa boom boom boom, lakini sasa ndio imekuwa hivyo.
Kwa ina maana wewe ulikuwa huna data ya kwako mwenyewe ambayo umesave sehemu, labda kila kitu kilikuwa pale pale studio?
Nimeibiwa. Hapana, sikusave.
Umejifunza eh?
Nimejifunza kutokana na makosa.
Ulikuwa na mpango wa kutoa album?
Yeah, nilikuwa na mpango wa kutoa album. Sasa baada ya kuibiwa hivyo, yani hii nyimbo yenyewe ambayo na introduce nimetoka kwa director.
Okay.
Huwezi ukaamini. Yaani zote zilikuwa zimeibiwa zote. Yaani kama vile mtoto anaanza dede tete ndo unavyoanza mimi sasa hivi.
Kwenye hiyo dede tunaandika mistari mingine, nyimbo mpya, au tunarudia vile ambavyo tumeifanya, tunafanya editing kidogo tu?
Ipi?
Yaani kwenye hiyo kuanza upya, tunarudia zile ngoma ambazo tulishazifanya zikaibiwa, ama tunaanza upya kabisa?
Au ngoma mpya
Aha. Nitazimix, zitakuwa mpya na zile.
na zile, okay.
Yeah.
Nice. Sio mbaya, huwezi jua labda zile zisingetoka kabisa. So unajua?
Yeah.
Yeah, good stuff.
Kwa hiyo kila kitu kinatokea kwa sababu hatuwezi kujua.
No, okay. Nice.
Kwa nini wasanii wengi wanafanyaga storage ya nyimbo nyingi alafu baadaye wanachagua moja kati ya hizo waziachie? Kwa nini wasitoe na kuwa confidence kwamba mimi nafanya hii ngoma naweza nikaiachia sasa hivi?
Aha. Unafanya vile kwa kuwa unakupa kwanza una choice nyingi. Kwanza unakupa na choice nyingi, sio kama utoi kwa kubahatisha. Kwamba unajua unafanya kwa mfululizo, unakupa na choice nyingi, hata mtu akisikiliza wengi watakupa labda hizi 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 zitafaa. Kwa sababu wewe unaweza kujiona unafanya kitu kizuri, lakini kuna majudges, kuna watu wanajaji.
Yeah.
Ndio maana kuna mtu mwingine anaona hii nzuri, hii mbaya. Kwa hiyo ndio hivyo unafanya nyingi ili
Kwa hiyo inakuwa wengi wape, sio?
yeah.
True that.
So
Aina yako ya flow it's very different, tofauti sana na wasanii wengine ambao walishawahi kufanya.
Sasa.
Ni kitu cha kwako mwenyewe au kuna mtu ambaye unapokea kutoka kwake?
Hiki ni kitu cha kwangu mwenyewe na nilijitahidi nije hivyo kwa utofauti. Kutokana nimeangalia kwa wenzangu wanafanya kile kitu ambacho kila mtu ukimsikia unaweza kusema huyu ndo kama huyu. Kwa nikaangalia mapungufu ya kwao, alafu nikajitengeneza master kama master.
Okay.
Yep.
True that. Kwenye group tu ya watu watatu, kila mtu anakuwa ana stand na either sababu yake au talent yake au nguvu yake. Wewe yako ni ipi katika hii crew ya watu watatu?
Nguvu ya kinamna gani labda?
As in, inawezekana akawa ni rapper mzuri, ukawa ni mwandishi mzuri, au inawezekana ukawa ni yes kitu ya kwenye ya hivyo.
Ah. Yeah. Yeah. Kwenye group yetu kwanza inapokuja idea. Labda mimi nina idea, namcheki master, kuna idea hivi na hivi na hivi na hivi. Poa, ataanza nani hapa? Anza wewe kuandika. Kwa hiyo ndo anaanza au naanza mimi hivi na hivi na hivi. Alafu namtumia yale lyrics zile.
Okay.
Hapa haitoa hivi. Hapa weka hivi. Hii flow hii badilisha. Yaani hiyo tuna share.
Kwa ufupi kwamba yeye ni mzuri kwenye masuala ya maandishi.
Maandishi. I like that.
Yep.
Oi, tufungue safe letu tuweze kudondoka na mchongo zile point 5 au zaidi ya 5 ambazo zinakuhusu kinoma noma right now.
Hi guys, welcome back. Nitakwambia vitu vitano ambavyo lazima uwe navyo every single day na popote pale ulipo, regardless ya umri wako ama mahali ulipo au like unajihisi kama uko katika maisha ya chini au ya juu, haijalishi. Kitu cha kwanza lazima uwe nacho ni uhuru wa kujieleza, freedom of speech. Regardless kwamba uko wapi nini, lazima uwe na uwezo wa kuongea. Kama una kitu cha kusema, you have to make sure speech yako inafika mahali husika. Kingine ni haki ya kusoma. Hii ni kitu ambacho iko out there kabisa, kila nchi ina approve kitu kama hiki kwamba kila mtu ana haki ya kusoma, kupata elimu, ya kupelekwa shule na vitu kama hivyo. Ukinyimwa, that means unanyimwa haki yako ya msingi. Na kingine ni haki ya kumchagua kiongozi wa maamuzi yako, na this nazungumzia kwa watu ambao wameshafikia umri wa kupiga kura na vitu kama hivyo. So usipigiwe kura au usiambiwe kwamba familia yetu ni chama fulani tu lazima ufanye hiki. No, lazima ujue ni haki yako binafsi kumchagua kiongozi of your own choice. Kingine ni haki ya kupendwa na wazazi, na pia ni haki ya wewe kucheza na kuenjoy. Kama katika umri fulani nini, lazima uwe una haki ya kucheza na una haki ya kupendwa na wazazi wako, yani fully. If you think wazazi wako hawakupendi, tell them unaninyima haki zangu za msingi ambazo ni za kupendwa na mzazi wangu au mlezi wangu. Na cha mwisho ni kuishi kwa amani, peace. Lazima uishi kwa amani. Kuishi kwa uoga uoga, hiyo pia unanyimwa haki yako ya msingi. Kama unahisi kama kuna mtu anakuonea, you're being bullied, basi jua haki yako ya msingi imenyimwa. Kwa hiyo lazima utafute your right through. You get it? Yeah.
True that, eh?
Haki ya kusoma, sema da Uncle Magu haki ya kusoma design kama kaisitisha hivi.
Ame-edit, amesema ukipata kibendi ndo basi.
Kwamba ukipata kibendi ndo basi yani. Sema ukipata kibendi labda uhame nchi nyingine, si unaweza ukaendelea.
Sema sijui ni kwa ajili ya shule za serikali tu ama ni imeenda kwa everywhere.
Babu kote. Yaani ukishakuwa na kibendi, kibendi tu. Kuna kibendi cha sekondari cha serikali.
Na si kwa sababu alikuwa anazungumzia masuala ya kusomesha, ni si unajua shule za serikali walikuwa wanasomeshwa bure.
Yaani kibendi ni kibendi wote. Kama nani hapa apate international mtoto wa kibendi shule za international tuone.
Da. Yeah, tuone kwenye Cambridge huko inakuwaje.
Ataende, yani aendi. Yaani kibendi labda uhame nchi. Hatari kibendi sasa hivi noma. Wanangu tuvikimbie wanangu. Miaka 30 kibendi.
Hiyo 30 ni iska haijapigiwa mkazo sasa hivi.
Ipo hiyo. Wewe mwambie kaka yako au nani yako ajaribu.
Babu.
Guys, kizaidi kama inabidi tuende kwenye short break, then we'll be back in the building like nobody's business. Killing time like nobody's business right now mpaka dakika ya mwisho tutaposema bye bye, au sio? Lakini right now design kama ni time ya kuzicheck zile video zetu ambazo inabidi leo upate nafasi ya kuziona pia, au sio? True that, true that, true that. Kama vipi, press play ya kwanza. Okay. Ni nini ambacho tulikuwa tunakifikiria studio wakati tunatunga ngoma hii hapa?
Kwanza idea ilivyokuja, meneja yetu Chambuso alivyotuletea idea, alituambia kwamba sasa hivi kipindi kilichokuwepo si kinajulikana jamani, kigumu mno ya.
Kipindi kigumu, yes.
Kwa hiyo tukajaribu kutengeneza yale mazingira ambayo tunaishi nayo mtaani kwamba huyu yupo hivi, yupo hivi, yupo hivi. Kwa hiyo tukatumia kama wajamaa ndo wale watu ambao wali chini tunawazungumzia, alafu wale vibopa ambao wenye roho mbaya, naweza nikasema wenye roho mbaya kwa sababu kama unavyoona pale
Yes. Wapo maboy, yes, yes. Big.
Kingine wakati Chambuso anatupa idea ilikuwa kipindi kile ambapo pale maeneo ya Kinondoni yale pale walikuwa
fedha ipo lakini Kinondoni pale walikuwa wamevunja vunja kipindi kile
Wamevunja zile
wanabomolewa.
ya.
nyumba, yes, true that.
Kwa hiyo kilichofanyika pale nikafika kama namjua huyu jamaa, na sana nazungumzia kabisa kwamba mbona baba yake mzee Kondo ambaye alimwachia hicho kibanda cha ulisi hakuwa mbishi kiasi kama hiko mpaka
Ndo akaja na idea.
Kama yeye.
kufikia hatua yapo yeye anakuja kuomba msaada nini kumnyima tu ili mradi ya.
Great stuff, great stuff. Oi, design kama hiyo ni ya kwanza sasa na press play ya pili right now, don't go anywhere, sit right there. Kuna mabadiliko makubwa sana kutoka track ya kwanza mpaka hii hapa. Mimi nahisi wale jamaa walivyovamia walikuchanganya sana sana, right?
And no offense, but ukiangalia video kabla sio wewe. You get it? Like kuna muonekano fulani hivi ambao umepata tofauti na lazima wewe umwambie mtu kama hii video ni ya kwangu afu ndo akuamini. You get it? So huyu ni mimi ndo anakuambia hivi afu ndo anaanza kupoza, anaanza kuangalia picha.
Kwamba huyu ni mimi. Au kaka pensi kale keusi kale.
Yaani sura yake yani wameitengeneza vizuri kule. You get it?
I like, nimependa concept ya video na ni nani ambaye aliandika au ni nani ambaye alikupa hiyo theme au ni wewe mwenyewe?
Aha. Kuhusu location na nini ni director, lakini kuhusu mavazi, vazi lile unaloliona lenye manyoya ni mimi hapa nili nini?
Yes.
Sio kubuni, lakini nilitafuta mwenyewe.
Uli suggest.
Kuna mtu Dance at Fusion ndo alinipatia. Kuna mzungu mmoja anaitwa Pili ndo mwenye yale mavazi ya blue.
Okay.
Alafu nyeusi, hiyo nyeusi ambayo inaonekana koti ndo nani director aliniambia, lakini zingine zote ni out of director. Yeah.
Umependeza, unamuonekana fulani kama washaa hivi nikiangalia haraka haraka unaweza kusema shana ngoma mpya tena hivi.
Yani especially alivyokuwa anacheza na nini, yani kama shy.
Lakini nampenda.
Una fulani gumu vile.
Unampenda?
Yeah, nampenda.
Anam nini?
Limepita hilo, limepita hilo.
Kabla ya hiyo. Hivi unajua tuna rekodi, kwa hiyo nitaenda ku rewind nisikilize hiyo part na nitacheka tu kama ni sehemu ya kucheka.
Limepita hilo. Hey, mimi nataka mie. Nice. Okay. Ni watu watatu, right? Ndani ya ngoma moja. Kuna mpango kuja ku release single single kwa kila mmoja.
Yeah. Huo mpango upo na sasa hivi tupo kwenye maandalizi. Soon tutaanza kuona sasa vyuma ambavyo tumevifikia muda mrefu. Tutaanza kuviona sasa.
Mkubwa na wanae kuna wasanii wengi sana.
Sawa sawa.
Na kuna pia kama kamvutano ambako kaeleweki sasa hivi, mara huyu kaenda huku, huyu kaenda huku, mara huyu sijui kavutwa hivi na hivi na hivi. Nyie mtawezaje kulast fresh tu mkiwa chini ya mkubwa na wanae? Mimi nataka nijue siri yenu nyie.
Mkubwa na naye na mvutano wote. Sisi mvutano bwana hatujui. Ya, mkubwa naye na mvutano wote.
Yes, lazima mdefend.
Kilichokuwepo kwamba sasa hivi kilichokuwepo kwamba sasa hivi mkubwa ameruhusu kwamba yoyote ambaye anaweza kufanya kazi basi na afanye.
Lazima.
Yeah, ameruhusu kwamba mtu anaweza kufanya kazi basi na afanye. Sio eh?
Bwana kulia nini? Endelea.
Hamna. Kwa sababu pale si pale unajua kuna watu wa walika tofauti tofauti, unajua? Kuna bado vijana wengine bado wadogo wadogo. Sasa sisi ambao tupo pale muda mrefu ambao tushaanza kuota kidogo mabawa, kwa sababu tuna uwezo kuona kabisa kwamba nikifanya hivi inawezekana.
Tugonge tukumbushie ile ya kwanza kidogo, ya kwanza ile verse yako, then bro naye
Basi wacha tufanye. Yep.
Na huyo hapa ni kujibizana right now.
atajibu verse yake.
Tuanzie kwenye verse zetu basi.
Kwenye verse yenu moja kwa moja.
Yep.
Chorus tuachieni.
Sitaki uliza ya na kujua wewe ni fundi, naona kitambo umeng'ang'ana naye kama gundi na kukubali sana beki yangu ya kushoto.
Yeah.
Vipi mtoto amelewa vipi zako?
Hey. Aha. Ah, we acha tu mzee mwenzangu Addison, naona noma kama nimefumaniwa ugoni, yani mtoto kaongea mashiti ajabu na jioni ya tabu, sikubali ntenda kwa babu.
Bado siamini au sijasikia unasema nini kwa navyokuja wewe mchovya nyama wa mjini umepita kwa meli Bruce na Jeni wa Vimini na shangaa kwa wale mtoto bomesanda kitu gani?
Ha? Yeah. Okay, sijashindwa ila namvutia pumzi, mimi ndo mgaga, nisekula wali bila mchuzi, lazima nimpate, yeye ni blue band, nami ndo mkate, pia ndo mate mate, wetema mate, lazima nimchape.
Nice kucheka vile mchizi wangu umeboeka, mzee wa mashuti mbali yani tepo metepeta wora bado mchizi wangu haja kwa kitwa ni kama vipi funga goda amekwepusha vitu cha kusoma kavipi meida tutonana mimi nakula kona.
Aha. Okay, hena noma, kama nishakusoma, kavipi mida tutonana, mimi nakula kona.
Ai
Nice. Great stuff, great stuff, great stuff. Ndani ya 5 Select. Na nataka kuenda kidogo kidogo.
Unataka kushindana na mimi? Sana na mimi sitaki kukuaibisha kwenye show yangu.
Ai, ai.
You know, this is all your day, honey.
Okay, baada ya Tongwe kusettle down sasa hivi fresh, kwa nini usifanye studio nyingine? Kwani kuna ulazima wa kuwa studio moja all the time?
Haina ulazima, lakini si unajua ni kama vile ni watu ambao niko nao muda mrefu.
Au uko lebo?
Niko lebo ni muda mrefu tuseme tangu 2013 mpaka sasa hivi.
Okay. No.
Kwa hiyo huwezi tu kwa sababu wamepata matatizo uwakimbie, hapana. Inabidi
Sijakwambia uwakimbie, mimi nimekwambia ujaribu tu studio nyingine.
kujaribu, aha, kujaribu unaweza kujaribu. Kwa sababu unatakiwa uende kwenye vitu tofauti tofauti, hata ladha zinakuwa tofauti.
Naam.
Yeah.
Ni msanii gani wa kike unamkubali kabla hujaenda short break?
Kabla hujaenda short break ambayo yuko sasa hivi au
Ambona mkubali sana.
I love her. I love her.
I like that. Bwana wewe.
kwa hiyo yani ambaye amenivutia mimi, ambaye mpaka nilikuwa natamani niwe kama yeye ni Enika kusema ukweli. Lakini kwa sasa hivi Cha ndo ambaye anani inspire sana.
Hapo. Sasa hapo hapo hem tupeleke short break.
Basi twendeni short break.
Na umetisha.
Twendeni short break.
5 select.
5 Select.
Hyper, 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 hyper Wednesday.
Hyper Wednesday.
Yes, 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 yes. CHEMBA. Ukipata milioni ngapi hivi?
10. Ununue kitu kimoja ambacho kinaanza na herufi ya kwanza ya jina lako, utanunua nini?
Ungenunua kitu gani?
Asa ma KK ndio nilikuwa nakwambia sasa zile big up kwa kwenu. Anyway, kwako.
Kwa hiyo nataka kusema hata K atanunua K hapo.
Itakuwa milioni 10, inawezekana akanunua K moja amazing.
Na sijajua mimi.
Milioni 10 ununue kitu ambacho kinaanza na herufi ya jina lako.
Jina lako, yes.
Yeah.
Kutokana na jina langu, kutokana na K, kutokana na K, K Young,
nianze kujibu kabla hajawahi.
Tuweke
au hata jina langu ambalo lipo kwenye
Nianze mimi kujibu.
Hata jina lako wewe, jina
hata jina lako.
hata jina halisi.
lako halisi. Yes, jina lako halisi.
Kwa sababu nafikiria nenda wewe.
Mimi nitanunua kiwanja. Kiwanja SK.
Oh, he's so smart. Haya, poa, kiwanja hiyo.
Kiwanja.
Kiwanja cha milioni 10 ni kidogo lakini au maybe kijijini huko ndani ndani.
Inategemea kiko wapi.
Ndani kiwanja una kabisa.
Kaa eka zako kadhaa hapa.
Okay.
Lipi, Tina, Christina?
Tina
Tina bwana.
au na ugumu. Haya, poa Christina.
Haya, nitalolea chandelier, taa zile za ndani zinazunguka hivi chandelier.
Yes. Chandelier.
Yeah, chandelier.
Ah.
Utajaza nyingi ndani.
Chandelier milioni 10.
Mtazijaza sasa, mtafanyaje? Ndio hiyo imeanzia.
Utajaza nyingi sana. Shemi!
Vogue for vanilla.
Unanunua Vogue.
Big up to King Show amenikumbusha by that time.
Sema milioni 10 haitoshi. Vogue ni bei nyingi.
Natafuta used.
Atakuwa mkweche.
Natafuta mkwete fresh.
Hata used kwa milioni 10 yani ni mbovu, imepaki ndani haina matairi.
Babu, msinipangie maisha, mimi nataka ya Vogue. Hata kama ni hiyo nimnunua.
Au jumba lake.
Au kampuni ya Vogue mimi fresh tu.
I
Naweza nikawa partner nini, lakini Vogue inahusika.
Hatari sana.
Bado nafikiria.
Okay.
Bado nafikiria.
Hata alikuwa afikiria, yani
Harufu zake zote zimekaa Ruvuma.
Vipo vingi kweli, ni vipo vingi vya kununua.
amekuwa catch.
Sasa hiyo utanunua kipi?
Ati vipo vingi vya kununua. Ai, Charlie. Eti boy.
Vipo vingi.
Mwenyewe LPT. Nitanunua nini? Nitanunua Toyota nyingine.
Sio toyo kweli.
Nitanunua Toyota. Yaani Toyota yoyote ya milioni 10 mimi nitanunua.
You're lucky sijui magari. Ningekuchagulia gari baya baya la Toyota.
Toyota milioni 10, yani iwe ni Brevis, iwe ni Toyota nini, yani mradi tu igonge milioni 10.
Hiyo Toyota.
Kwa fresh. Blaza bado hajapata.
Bado au tukupe nafasi ya mwisho.
Bana, ya majina
Cha kununua chochote au mpaka kiwe kidogo?
Chochote.
Milioni 10, milioni 10 ya
chochote tu ndani ya hiyo milioni 10.
Yaani hicho kitu kinafanya yani bei yake ni milioni 10.
kwako. Siasa sasa.
Utasitaki kuniambia herufi yako haina thamani kiasi hicho. Anyway, guys, design kama tumekill time, kwa kumalizia tunawaambia nini mashabiki? Yeah.
Kwa haraka haraka tu kwamba sasa hivi tumeamua sasa kufanya kazi kindakindaki, kwa sababu kama nakumbuka ile ngoma yetu ya kwanza tulivyotoa tulikaa muda kidogo kuja kutoa hii.
Yes, sana sana.
Ya, kwa sasa hivi tulichopanga kwamba ni bandika bandua. Kwa hiyo ukitoka hii kuna vyuma vingine vinakuja.
Bandika bandua kazi baada ya kazi. T.
Mi pia yani nimekuja, yani nataka nije kwa kasi ya ajabu. Zaidi ya nini? Zaidi ya hapa kazi tu kama nani anavyosema?
Zaidi ya mwendo kasi yenyewe. Uncle Magu.
Yeah, kama Nkomagu. Kwa hiyo kitu baada ya kitu, mti mti, sita anapanda mwingine, vitu kama hivyo.
Nice. True that.
Sitaki kuachia nafasi ya
Ni Jumatano nyingine tena, design kama imebidi ikatiwe hapa, inabidi ishie hapa, ni tuahirishe alafu kesho tuweze kuendelea. Lakini nakumbusha tu Best Show in Town 5 Select ndio ilikuwa hewani. Time hapa I go by the name T360 kwenye social network zote. Vanilla Dama.
Vanilla Dama on Instagram, fanya kunifollow right now. Big up kwa kila aliangalia show na kutuma comment zao kibao. Follow King Shua 1 ambaye anaturushaga na helicopter yake around the city. Jana things went wrong, lakini trust me we're gonna make it up to you.
Every Tuesday.
Ile interview kali. Sasa this time tunamdrop msanii mpya mzuri afu ana trend bala.
True that, true that, true that. Instagram huku
Tina muziki mzuri.
hapo.
Kingo Master _01.
Nice. Pale.
Kyang_Tozi.
Nice. Tumemaliza hivyo kwa siku ya leo.
Tunamaliza show.
Tukutane kama vipi hivyo.